Kuwa je, unaweza kubeba uzani kiasi gani ama unajihisi una nguvu kiasi gani? Mwanahabari Robinson Okenye hii leo basi alipata fursa na kuzungumza na Mkenya mwenye nguvu kuhusu azimio la mchezaji huyo kushiriki mashindano ya nguvu nyingi kupitia unyanyuaji mizani.
Ni jamaa mwenye miraba minne ambaye ndiye Mkenya aliye na nguvu zaidi nchini. Wamalwa mwenye uzani wa kilo 110 alishinda taji hilo mwaka wa 2015 na pia akalihifadhi mwaka jana.
I feel so happy, I feel great, and I thank God because it's not an easy job or an easy event or an easy sport.
He's a combination of so many things. He has the discipline, he has the focus. And apart from just the raw strength, he's also a very fast athlete.
Wamalwa anadai kwamba hakulishinda taji hilo kwa kubahatisha, bali alijizatiti ipasavyo, jambo ambalo wenzake wanakubaliana naye.
The only thing is it needs a lot of training. When you train hard, when you put everything, automatically you scoop your goals.
Steve ni motivation yetu, yeye hutusaidia kila kitu tukitrain. Ako na bidii, bidii ndio ako nayo juu.
Bingwa huyo aliyekuwa mchezaji raga anadai kwamba licha wachezaji wenza kuhusishwa na utumizi wa madawa ya kutunisha misuli, weledi wake umetokana na kutia bidii.
No, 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 no. When you rely to supplement alone, it won't work kabisa. Because also you need to eat. You can't tell me early in the morning after road work you'll take supplement. No.
Competition iko poa, iko fair and clean. Ni kujitayarisha tu.
Lakini je, ndiposa awe na mwili aina hii yuala nini?
You need to invest a lot in protein, the way I normally invest a lot. So far, at the moment, I take 5 meals in a day. And in every meal, there's a lot of protein, around 700 calories.
Azimio lake sasa ni kushiriki mashindano ya dunia hivi karibuni.
By the grace of God, maybe by next year, I'll be looking to venture into Africa or something else apart from Africa, maybe about Qatar or Dubai.
Tangu kuanzishwa kwake, mashindano ya kubaini Mkenya mwenye nguvu zaidi yamezidi kupata umaarufu nchini na waandalizi wanadai kwamba Wakenya wana uwezo wa kutamba duniani.
For ourselves, we are aiming at having an athlete make an appearance in the World's Strongest Man.
Wamalwa atatarajiwa kulitetea taji lake kabla mwaka kukamilika katika mashindano ya kitaifa. Robinson Okenye, KTN Michezo.